Namna serikali ya kaunti ya Marsabit imetangaza mpango wa kuwarejesha makwao wakimbizi wa ndani wanaoishi katika hema za muda kufuatia machafuko ya kikabila yaliyoripotiwa miaka 4 iliyopita. Kutoka Marsabit, Michael Kwena anatupa mengi zaidi.
Katika tangazo lake lililopokelewa kwa shangwe, Gavana wa Marsabit Mahmud Ali amesema serikali yake tayari imetenga fedha kufanikisha zoezi hilo. Akizungumza akiwa Maikona, Gavana Ali amesema kwamba kila mkimbizi atapata msaada ili kujenga upya maisha yake.
Tumesema tuweke pesa kiasi ili watu wetu wale wanaangamia kule waweze kusaidiwa kurudi makwao, ama tujaribu kuwajengea nyumba wale walichomelewa, ili hata wao wawe na maisha kama watu wengine katika kaunti yetu.
Mwenyekiti wa kamati ya amani katika kaunti ya Marsabit Adan Chukulisa ametoa wito kwa serikali kuharakisha zoezi hilo, akisema ni kupitia hatua hiyo tu ambapo jamii zitaishi kwa amani na uwiano.
Tulikosa maisha ya watu na watu wengi wamekuwa displaced over 500 to 600 people. Hiyo jamii wanaishi katika hali ya dhiki. Tumesema kwamba hiyo watu wanatakikana wawe resettled back.
Kauli yake imeungwa mkono na mwakilishi wadi Darare Gonche ambaye amewashauri viongozi kuanzisha mchakato wa mazungumzo baina ya jamii zilizoathirika na machafuko hayo.
Vile wanakaa ni mbaya. Hiyo maneno adani mkae pamoja ili wakiambiwa hata warudi kwao, mazungumzo lazima ianze.
Serikali ya kitaifa ilikuwa imeahidi kuwafidia wakimbizi hao ili warejee makwao, ila hadi leo ahadi hizo zimesalia kuwa hadithi za Abunuwasi. Michael Kwena, TV47, kaunti ya Marsabit.